Taarifa kwa umma. Taarifa ya ukamataji wa kilogramu 799 za dawa za kulevya. Ndugu waandishi wa habari, leo tumekutana hapa ili kutoa taarifa ya operesheni maalum za kimkakati ambazo tumezifanya kati ya mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka 2024. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar kwa kushirikiana na vyombo
Shisha kwa mujibu wa sheria, kama haina contamination, haijachanganywa na dawa za kulevya inatumika, na nadhani serikali inatumika inakusanya kodi katika eneo hilo. Lakini sisi chochote ambacho tutakikamata kimechanganywa na dawa za kulevya sio shisha tena, bali tunakihesabu kwamba ni dawa za kulevya, na hii equipment itakuwa inatumika sasa kusupport au kutumia katika matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo hicho ndicho tulichokibaini na mkemia mkuu wa serikali. Sababu tulivyozikamata airport tukazipeleka kwa mkemia mkuu wa serikali, naye akabaini kwamba kuna dawa za kulevya aina mbalimbali, cocaine, heroin ziko huko. Kwa hiyo sisi tutakamata shisha zote ambazo zina contamination ya dawa za kulevya. Na huu ni uhalifu mpya, tujihadhari sana, kwa maana kwamba tujihadhari na watoto wetu. Huu ni uhalifu mpya, wanaficha kwamba ni shisha haina ina nicotine peke yake, lakini nyuma ya pazia kuna vitu vingine tofauti na unavyofikiria. Kwa hiyo wanatumia dawa za kulevya. Kwa hiyo tutazifata popote pale zilipo, tutazikamata na watuhumiwa watapelekwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Naam, kuhusu mhusika aliyeingiza shisha hii amekamatwa, ni Mturuki, na kama nilivyosema kwenye taarifa yangu ya awali, ni huyu bwana anaitwa Alperen, jina lake ni gumu kidogo, lakini nimemtaja kwenye taarifa yangu ya awali. Ameshakamatwa, lakini tumezuia shisha nyingi kutoka ambazo alikuwa ameshaagiza kutoka China, karibu kilogramu 500 hivi. Kwa hiyo huyu mtu atapelekwa mahakamani mara tu baada ya upelelezi kukamilika. Aidha, kuhusu swala la airport, nadhani wewe ni shuhuda. Kwa mwaka huu, mwaka mzima hatujapata tukio lolote la dawa za kulevya. Ni Januari tulipata watuhumiwa wale wa Brazil, lakini na Septemba, Novemba ndo tumekamata huyu Mturuki. Kwa hiyo kwa maana kwamba tumedhibiti kwa kiasi kikubwa, tofauti na mwaka juzi ukikompare. Mwaka juzi tulikamata takriban kesi watu watano sita katika uwanja wa ndege. Kwa hiyo wakagundua wahalifu kwamba hii njia sio salama, wakadiverge, wakabadilisha njia nyingine. Sasa hivi wametesti tena, lakini tumewatia mkononi. Kwa hiyo tumejidhatiti bandarini, tumejidhatiti na viwanja vya ndege na tunashirikiana vizuri na mamlaka zilizoko pale. Swala la mwisho ni swala la mheshimiwa au mtuhumiwa aitwaye Basleman au almaarufu Mbwiga. Huyu alikimbia, lakini tumetaifisha mali zake takriban bilioni 16, lakini na watu wake, syndicate yake ya watu kama watano hivi wako mahakamani ambao walikuwa ni wahasibu waliokuwa wanasaidia katika ubebaji, upakiaji. Tumefanikiwa kuwakamata wote, wako mahakamani na wanaendelea kuatendi mahakamani. Kwa hiyo hatua zinaendelea, lakini hatua za kutaifisha mali tayari tumeshazitaifisha na tumeshamkabidhi msajili wa hazina aendelee na hatua zinazofaa.